Shalom, karibu tena katika darasa la Maandiko Matakatifu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unajiunga leo, tafadhali nakushauri usikilize series ambazo zimepita ili uweze kujua hapa tulipofika na uweze kujengwa au kuelewa yale ambayo tumekuwa tukijifunza kwa mtiririko au mfululizo. Na tumekuwa na mfululizo wa kujifunza kanuni za kusoma na kuchambua maandiko matakatifu au kuchambua Biblia, na tumemaliza kanuni 7. Leo tunaenda kwenye kanuni ya mwisho kwa hii series ambayo tumepanga, na kanuni ambayo ni kanuni ya 8. Okay. Kanuni ya kwanza ilikuwa ni mtajo wa kwanza, tukaenda kanuni ya pili ambayo ni mtajo mmoja. Kanuni ya tatu ilikuwa ni mitajo miwili au zaidi. Kanuni ya 4 ilikuwa ni mtajo mmoja kwa msisitizo. Kanuni ya 5 ilikuwa ni kusoma Biblia kwa muktadha. Alafu kanuni ya 6 ilikuwa ni kutumia tafsiri mbalimbali za Biblia. Kanuni ya 7 ilikuwa ni kutumia lugha ya asili ya Biblia ambayo ni Kigiriki na Kiebrania. Na kanuni ya 8 leo ni kusoma Biblia kama kitabu kimoja chenye ujumbe mmoja. Kabla hatujaendelea, na tumepata nafasi ya kuomba pamoja tukiamini ya kwamba ufahamu wako utayapokea haya na wewe kuimarishwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutoa nafasi ya kuendelea na darasa hili. Tunaomba na kupokea kwamba kuna uelewa mzuri kwa kila anayesikia, anapokea uhalisia wa kile ambacho nataka tujue wakati tunachambua maandiko, tuweze kufahamu namna ya kuchambua maandiko ili tuweze kufahamu Mungu na kufahamu wokovu wake kamili. Katika jina la Yesu, amen. Yes, kwa hiyo leo tunaendelea na kanuni ya 8 ambayo ni kusoma Biblia kama kitabu kimoja chenye ujumbe mmoja. Reading the Bible as the one book with one message. Kitabu ambacho kina ujumbe mmoja. Na hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nimesema kwenye series zilizopita kwamba lengo la kuchukua hizi kanuni zote ni kutusaidia kujua waandishi walikusudia nini walipokuwa wanasema haya, bila kusema yale ambayo tunajisikia sisi kuyasema. Tunataka tuchukue katika shule yao lile ambalo limekusudiwa. Petro wakati anaandika kwa waraka wake wa pili ambao ni waraka wa mwisho kabla ya kuondoka katika mwili duniani, aliwapa maonyo kanisa la alilokuwa amewaandikia, jumuiya ya Wakristo waliokuwa anawaandikia kwenye waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 20 na 21, anasema mkijua neno hili kwanza kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa anasema there is no private interpretation of the scripture, the prophecy of scripture. Kwa lugha rahisi anasema kwa sababu kitabu alichokuwa anatumia hapo ni Mwanzo mpaka Malaki, huwezi ukasoma Mwanzo mpaka Malaki kama kitabu ambacho alikuwa anatumia wakati huo na kuipa tafsiri unaojisikia mwenyewe. Kwa lugha rahisi unatakiwa ujue Mungu alikuwa ana communicate nini hapa, kwa sababu usipojua maana yake hutajua ujumbe wa Mungu na hutaweza ku-apply vizuri, kutumia vizuri. Kushindwa kutumia vizuri maana yake utashindwa kuishi mpango wa Mungu au kusudi la Mungu. Mstari wa 21 anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kama Mungu alikuwa ana communicate kitu, alikuwa anawasilisha kitu kupitia kwa hawa manabii, ili upate kile walichokuwa anasema ni lazima uangalie walichokuwa anasema, ujue walichokuwa anasema, na lazima utumie kanuni za kusaidia kufasiri kile walichokuwa anasema kutokea kule. Walikuwa wanamaanisha nini walipokuwa wanasema haya? Na tumeangalia kwenye kanuni, kwa tunajifunza kanuni hizi, tukasema swala la msingi ambapo msomaji wa Biblia anatakiwa kujiuliza ni sio kujiuliza hii ina maana gani kwangu, lakini swala la msingi ni kuuliza mwandishi anamaanisha nini kuyaandika haya. Tukishajua mwandishi anamaanisha nini kuyaandika haya, ina maana fahamu zetu zita grasp kile ambacho anajitahidi kusema. Tukishaelewa kile anachojitahidi kusema, maana yake tutajua moyo wake au ule ujumbe ambao Mungu amempa kushare na watu, ambao mwisho wa siku nitajua namna ya kutumia kwa ajili ya maisha yangu au kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa hayo ni mambo ya msingi sana. Maandiko hayakuletwa mahali popote kwa mapenzi ya wanadamu, na hivyo Mtu hatakiwi kufasiri kama apendavyo mtu fulani tu. Kwa lugha rahisi, lengo la kila kanuni ni kusaidia kukaribia au kujua hakika mwandishi alikuwa anamaanisha nini katika eneo hili wakati anaandika haya. Ndio maana tunajifunza hizi kanuni. Kwa hiyo tumekava hizo 7 na tunaendelea na hii 8. Tutaenda na hii ya 8 hatua mpaka tutakapomaliza. Sasa swala la msingi ambao unajiuliza, Biblia imekaaje yenyewe? Kwani tunaisema ina ujumbe mmoja? Ukiangalia kwa makini jinsi Biblia ilivyopangwa, unaweza ukafikiri ni vitabu vingi vyenye taarifa nyingi kuhusu mambo mengi yaliyowahi kutokea, mambo mtambuka ya aina mbalimbali ya jamii mbalimbali. Lakini ukweli ni kwamba Biblia ni mkusanyiko wa maandiko yaliyoandikwa na watu tofauti tofauti. Actually, unakuta hawa watu wengine hawajawahi hata kuonana. Lakini imejikita kwenye ujumbe unaohusiana na ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa hiyo unaonaje? Kwanza ukisoma Agano la Kale, kama ambavyo tumekuwa tukisema, tunasoma ahadi ya ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo. Tunajuaje? Ni kwa sababu kwenye Luka 24 Yesu mwenyewe alipokuwa anasoma kwenye Luka 24 mstari wa 46, yeye mwenyewe akirifaa Agano la Kale, Luka 24 mstari wa 46, akirifaa vitabu vya Agano la Kale, anasema kilichoandikwa kule, anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa lugha rahisi, unasoma kitabu ambacho samari yake ni habari za toba na ondoleo la dhambi ambayo ilitakiwa ianze Yerusalemu na kwenda kwa dunia nzima. Kwa hiyo ilihusu dunia nzima. Imeandikwa wapi? Kusoma kwenye 44, anawaambia wanafunzi wake, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikale pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Kwa hiyo anasema kuna vitu ambavyo nimeandikiwa kutoka kwenye Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Unasoma Torati ya Musa na maanisha vitabu vitano vya Musa. Kwenye kuandikiwa hayo ilikuwa inahusu nini? Habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Ndicho ambacho tunaona kwenye Yohana 5 mstari wa 39. Yesu mwenyewe alikuwa anarifaa Agano la Kale. Nataka tuanze kuona Agano la Kale ina kitu gani. Tukishaelewa Mwanzo mpaka Malaki, yanatupa nafasi ya kujenga hoja ya kwamba Mathayo mpaka Ufunuo inahusu nini. Tuanze kwanza kwenye Agano la Kale inabeba nini. Tuanzie hapo. Agano la Kale yenyewe inabeba nini? Yesu na wanafunzi wake na Mafarisayo na Masadukayo na mitume baadaye waliokuja, ambao walitupa hizi nyaraka, waliandika hizi nyaraka, wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yakobo, wakina Yuda, wote wale hawakuwahi kusoma Mathayo mpaka Ufunuo. Ina maana kila ambacho wanaita maandiko au manabii au Musa, Torati na manabii na Zaburi, walikuwa wanarifaa Agano la Kale, kwa sababu ndio vitabu ambavyo walikuwa wanavisoma. Swala la msingi, walikuwa wanasoma wakitafuta nini? Tutaona standard ya kile alichokuwa anakitafuta kwa kuanza na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani Bwana Yesu yeye mwenyewe alikuwa anasomaje? Kwa sababu siku zote nasema hivi, ukishindwa kusoma kama Bwana Yesu, maana yake utashindwa kuona alichokuwa anakiona yeye. Alikuwa anasomaje? Angalia kwenye Yohana 5:39. Anaongea na Wayahudi, alafu anawaambia maneno haya: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Sasa angalia kitu anachosema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Ukisikia hiyo sentensi, akili yako inawaza, kwa kwenye maandiko hakuna uzima wa milele. Jibu la Yesu ni kwamba hapana, hakuna uzima wa milele kwenye maandiko. Kwa kuna nini? Anasema hayo ndiyo anayonishuhudia. Kwa Yesu akisema maandiko, nisikilize vizuri. Yesu akisema maandiko, hazungumzii vitabu viko mtaani leo. Alikuwa anazungumzia Mwanzo mpaka Malaki, ambao ndio vitabu ambavyo alikuwa anatumia na wanafunzi wake pamoja na Mafarisayo na Masadukayo. Mwayachunguza maandiko kwa sababu madhani ya kwamba ninyi na uzima wa milele ndani yake. Alafu anasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Okay. Kwa hiyo Yesu anasema ukisoma Agano la Kale au kusoma maandiko unasoma habari zangu. Anasema ni ushuhuda. Old Testament is a testimony of Christ. Old Testament is a testimony of Christ. Agano la Kale ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Ndicho ambacho tunakiona hapo. Alafu anasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa lugha rahisi, Yesu ametupa solution. Ametuambia unaposoma maandiko huwezi kupata uzima kule. Lakini kazi ya hayo maandiko ni kupoint, ni kuelekeza watu waje kwangu. Ndicho anachosema. Lengo la maandiko ni pointer, ni ushuhuda wangu. They testify about me. Ili hawa watu wakija kwangu wapate uzima. Kwa uzima uko kwenye maandiko hapa, uko kwa mtu. Kwa lengo la maandiko lenyewe, they function as the pointer to a person called Christ. Maandiko kwa maana ya Mwanzo mpaka Malaki ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukienda kwenye maandiko upate uzima, unapata habari za Yesu Kristo. Ukimpata huyu Yesu Kristo ndo unapata uzima. Kwa uzima hauko kwenye maandiko, uzima uko ndani ya mtu anaitwa Kristo. Kwa lengo la maandiko, kwa nini Musa aliandika? Kwa nini manabii waliandika? Kwa nini Daudi kwenye Zaburi aliandika, aliimba, alirekodi yale mashairi? Lengo ni moja, kuelezea habari au kushuhudia habari za Kristo. Alafu Yesu anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Kwa lugha rahisi, ukisoma vizuri maandiko unasoma ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Musa anaandika ushuhuda wa Yesu, manabii wanaandika ushuhuda wa Yesu. They testify about Jesus. Najua swali unalojiuliza, nawezaje kumuona Yesu huko? Hiyo ni shule ambayo tutaingia huko mbele. Nawezaje kumuona Yesu huko? Lakini anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima. Kwa uzima unapatikana ndani ya Yesu, lakini Yesu huwezi kumpata hewani. Yesu amezungumziwa kwenye maandiko. Kwa naenda kwenye maandiko kumtafuta Yesu. Nikimpata Yesu nitapata uzima. Kwa Mungu ameweka uzima katika mwana, ili atakayempata mwana apate uzima. Unamna ya kumpata mwana ni mpata upate ushuhuda, ni mpata upate kielelezo, ni mpata upate kitu ambacho kinakuonyesha habari za mwana. Kwa habari ya Wayahudi anawaambia, mkichunguza vizuri maandiko mtampata mimi, mkinipata mimi mnapata huo uzima wa milele. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa ukiona anaenda mbele anachambua tena kuanzia mstari wa 45 mpaka 47. Anawaambia wale wale watu, msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Huyu Musa anayemtumaini sio mtu aliyekuwepo, ila ni vitabu vya Musa ambao Wayahudi walikuwa wamevishikilia. Ni sacred books, ni vitabu vya msingi, ni vitabu vya muhimu sana kwao. Lakini anasema Musa atawashtaki. Musa anawashtakije? Kwa kutumia vile vitabu. Kwa nini? Mbali na kwamba wanasoma vile vitabu, hawamuoni Yesu. Kwa mashtaka yao ni kwamba habari za Yesu ziko kule, lakini hawayaoni. Kwa yale ni kwamba yale yenyewe yatawazodoa maandiko yale. Sema jamani, mmesoma hapa na hamuoni habari za Yesu. Mbona yuko hapa? Mbona yuko hapa? Mbona yuko hapa? Mbona yuko hapa? Kwa anasema mimi sitawashtaki, lakini yale maandiko ya Musa ambayo mnayatumaini yenyewe yatawashtaki. Anasemaje? Mstari wa 46 anasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa anasema kama mngeamua kumwamini Musa mngeniamini na mimi, kwa sababu Musa kwenye uandishi wake aliandika habari za Yesu. Ndicho Yesu alichosema. Kwa lugha rahisi anasema vitabu vitano vya Musa ni fundisho la Kristo. That's powerful. Vitabu vitano vya Musa ni fundisho la Kristo. Kama mngalimwamini Musa mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwa akili ya kwanza ya mchunguzi wa Biblia, mtu anayechunguza maandiko, ni kugundua ya kwamba Musa kwenye vitabu vyake vitano alikuwa na document habari za Yesu Kristo. Kwa Musa hakuandika historia, hakuandika uumbaji, hakuandika habari za sanamu, hakuandika habari za nyoka wa shaba, hakuandika habari za miamba, hakuandika habari za Waisraeli kutoka Misri kwa ajili ya kuandika habari za Waisraeli kutoka Misri. Alikuwa anaandika habari hizo kama ushuhuda, kama maelezo ya kueleza habari za Kristo. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa tayari tunaona Musa mwenyewe kwenye vitabu vyake vitano ni vitabu vinavyohusu habari za Kristo. Angalia mstari wa 47. Anasema, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Sasa sikiliza kwa makini. Yesu anawaambia hawa watu ambao wanakutana nao kila siku, msipoyaamini maandiko ya Musa, mtamaamini vipi maneno yangu? Kwa lugha rahisi, Yesu hakuwahi kusema alichoyasema kwa kutoa kichwani. Najua kuna watu wengi wanafikiri Yesu na Musa wanapingana, au kila ambacho Musa anafundisha inapingana na kila ambacho Yesu anafundisha. Lakini Yesu anasema ukisikiliza mahubiri yangu na maandiko ya Musa, unagundua mimi nafundisha kutokea kwenye vitabu vya Musa. Kwa hiyo Yesu anasema mimi nafundisha kwenye vitabu vitano vya Musa. Natumia Mwanzo kufundisha habari zangu, natumia Kutoka, natumia Mambo ya Lawi, natumia Hesabu, natumia na mambo na Kumbukumbu la Torati. Anasema msipoyaamini maandiko ya Musa, mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa lugha rahisi, Yesu hakuleta imani ambayo Musa hakufundisha. That's very powerful. Imani ambayo Yesu alifundisha kwa maneno yake ndio imani aliyoandika Musa kwenye maandiko yake. Kusoma vibaya vitabu vya Musa na kushindwa kuona imani ya Yesu, au kusoma vibaya vitabu vya Musa na kushindwa kuona ya kwamba yanaendana na kile ambacho Yesu amefundisha, ni kushindwa kuelewa namna ya kusoma maandiko. Kwa sababu Yesu anasema, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Kwa lugha rahisi, if you pay attention to the words of Jesus, they are just like the teachings of Moses. Which is, watu wengi wamefika mbali sana kwa kushindwa kuelewa uhusiano wa Musa na Yesu. Wamefika mahali wanasema, if you flirt with Moses, you are cheating with Jesus. Ya kwamba ukimsoma habari za ukiambatana na Musa umemkacha Yesu, umeachana na Yesu. Lakini big no. Jesus was not against Moses. Moses has never been against Jesus. Ila Musa aliandika habari za Yesu kwa namna yake. Kushindwa kuelewa hayo ni kuangukia pabaya. Ukienda kwenye sura ya kwanza, Yohana mwenyewe anaanza kuandika maneno ambayo Filipo aliyasema. Sura ya kwanza mstari wa 45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Anamwambia njoo, tumemwona, tumemwona, tumemwona yeye ambaye Musa aliandika habari zake. Kwa mpaka sasa hivi tunaona kwenye hivi vitabu vinne vya Injili ni ushahidi wa macho. Tumemwona, eyewitness account. Tumemwona yeye ambaye aliandikiwa kule. Yeye ambaye aliandikiwa kule, aliandika nani? Musa na katika Torati pamoja na manabii waliandika habari zake. Anasema yuko Yerusalemu. Kwa Yesu hakuanzia particularly kuonekana Yerusalemu. No, hakuanza kuonekana Nazareti. Yesu alikuwepo kwenye maandiko akizungumziwa tangu Mwanzo 1. Na hili ni jambo la msingi sana ambalo tunatakiwa tujenge nalo wakati tunaenda. Kwa Yesu baadaye alipokutana na wanafunzi wake wengine, Kleopa na yule mwenzake, wanafunzi wake kwenye Kleopa na yule mwenzake kwenye Luka 24, walikuwa wanajadili habari za Yesu amefufuka, kaburi lake alikuta hakuna mtu, bado wamemchukua, wengine wametoka kaburini wametushtusha. Yesu akaingia akawakutana nao, kwa sababu hakumtambua, akawauliza maneno gani mnayosemezana wakati mko njiani? Wakaendelea kumumunya maneno pale, wanachanganyikiwa kwa sababu walikuwa hawajaamini ya kwamba Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu. Kwa anaanza kuwaelezea kile ambacho manabii wanasema kwenye Agano la Kale. Yesu, nisikilize vizuri, Yesu wakati anafundisha habari za ufufuo wake hakutumia zaidi muonekano wake. Mnaniona? Angalia magego haya, angalia jinsi nilivyo, angalia na ile jino, oh, angalia na sikio hili, angalia jicho hili, angalia ni mimi. Hakuwa anataka kufanya hivyo. Alifanya hivyo tu kwa Stefano, nani, kwa Tomaso. Lakini sehemu zingine zote alitumia maandiko kuvalidate ya kwamba atafufuka. Kwa hakutumia physical appearance yake. Alitumia maandiko na muda wa kutosha kueleza ya kwamba jamani, uaminifu wa Mungu umetimia. Kama ambavyo Musa aliandika, manabii walitabiri na kuandika, ndivyo ambavyo imetokea kwangu. Sasa anachosema mstari wa 25 anasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuandika yote waliosema manabii. Mstari wa 26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Anasema waliosema manabii.
Manabii hapa ni unabii ulio kwenye Agano la Kale ambao ulimuhusu yeye. Kwa unasoma Agano la Kale unasema Old Testament, Agano la Kale ni prophecy, ni unabii juu ya Kristo kufa na kuingia katika utukufu wake. Ndio maana anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa maana hiyo habari za Yesu kuteswa na kufa ziliandikwa kule. Kwa Yohana anatuambia kwenye Yohana 5, Musa aliandika habari zangu. Aliandika habari gani? Kwenye sura ya Luka 24 mstari wa 26 anasema imempasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Kwa lugha rahisi, hausomi tu Agano la Kale habari za Yesu, lakini unasoma habari za Yesu kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kusanya pointi moja baada ya nyingine. Tunatafuta ujumbe ni nini? Okay. Angalia mstari wa 27 wakati anawafundisha. Angalia, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Ina maana Yesu wakati wako njiani na Kleopa na mwenzake, ina maana alianza kuwafunulia maandiko na kuwaeleza kile ambacho kimezungumzwa kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Ndio maana akaanza kutoka Musa. Angalia alivyoanzia. Alianzia kwenye vitabu vya Musa, sababu ndio vitabu vya kwanza. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote, hakuacha maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu anatumia maandiko kufundisha habari zake. That's a bias. Hakutumia maandiko kufundisha habari za akina Daudi, japokuwa wapo. Hakutumia maandiko kufundisha habari za akina Musa, za akina Goliati, za akina Samsoni, ijapokuwa wapo, za akina Daudi. Lakini Yesu anasoma Agano la Kale kama kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe. Sasa aliona nini na alionaje? Hiyo ni shule ambayo tutaingia huko mbele. Lakini akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote, tena manabii wote, maandiko yote. Angalia maneno hayo. Akaanza kutoka Musa na manabii wangapi? Wote. Akawaeleza katika maandiko mangapi? Yote. Mambo ya nani? Yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa lugha rahisi, Yesu anasema maandiko yote Mwanzo mpaka Malaki, ukiacheki utakuta habari zangu. Ndio maana yeye mwenyewe alianza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa kama kuna changamoto ya kumuona Yesu kwenye Agano la Kale, shule ndiyo inayohitajika. Alipoenda kaachana na Kleopa na mwenzake kwenye Luka 24, akaenda mbele kwenye sura hiyo hiyo mstari wa 44, akakutana na wale wanafunzi wake 11 waliobaki baada ya yule Iskariote kuondoka. Mstari wa 44 anawaambiaje? Akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Kumbuka hiyo vitabu vitano vya Musa, Torati ya Musa, manabii na katika manabii na Zaburi. Katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Sasa hapa amefafanua zaidi Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Ziliandikwa nini? Anaziita ahadi. Kwa Agano la Kale sio tu unabii, lakini pia ni ahadi. Naomba unoti hiyo. Ahadi ambayo inakuja kutimia katika Kristo. Kwa ahadi ambayo aliyekuja kutimiza ni Kristo. Ahadi gani? Ukisoma kwenye mstari wa 45 anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Tutarudi hapa. Lakini mstari wa 46 anasema hivi, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa ni ahadi ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kule tumesoma ya kwamba Kristo atapata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kwa tunaona Agano la Kale yenyewe ni habari za Kristo. Hiyo iko settled. Lakini sio tu Kristo, habari za Kristo kupata mateso alafu na kuingia katika utukufu wake au kufufuka siku ya tatu. Au kufufuka siku ya tatu. After 3 days. Kwa hiyo hii anasema ni habari iliyoko kule. Changamoto ya kwanza ni kwamba huu mstari wa 46 kwenye Luka 24 mstari wa 46 huwezi kukuta huo mstari kwenye Agano la Kale ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Huwezi kukuta huo mstari. Hii ni nini? Hii ni summary ya Old Testament yote. Amesummarize Old Testament yote ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ina maana huwezi kukuta mstari mmoja ulioandikwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Sasa amepataje hii akili? Ukirudi 45 anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Neno kuwafunulia akili pale, kuwafunulia neno la Giriki dianoigo. Neno la Giriki dianoigo. Neno dianoigo ni kufungua akili, kufungua ufahamu wa mtu kwa mara ya kwanza. Ni mtu ambaye hajawahi kuelewa kitu, alafu anasema ah, kumbe. Kwa ni mtu ambaye hawa wanafunzi kwa lugha rahisi walifundishwa muda wa miaka 3, lakini hawakuwahi kuelewa Yesu alikuwa anasema nini. Kwa hiyo Yesu alipofufuka katika hizi siku 40 alizofundisha, tunaona kwenye Matendo ya Mitume 1:3, siku 40 alizokaa nazo aliwafungua akili zao, wakasema ah, kumbe jumla ya maandiko matakatifu ni kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ni habari za Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Sasa unajuaje? Kwa sababu neno linalofuata ni akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Neno kuelewa pale Kiingereza ametumia that they might understand. They might understand. Ni neno la Kigiriki suniemi. Maneno yote matatu haya, that they might understand. Haya yote. That they might understand. Haya yote maneno manne Kiingereza, ambao Kiswahili tunasema wapate kuelewa. Wapate kuelewa ni suniemi. Huu uelewa wa kusoma Kiswahili cha kawaida au Kiingereza ni kama tu kupata shule, kuelewa baada ya kufundishwa. Lakini neno hapa suniemi sio kuelewa kwa maana ya kuwa aware. Ni zaidi. Sababu suniemi tunapata neno sunesis. S U N E S I S, sunesis. Sunesis ni kusoma habari na kuandika ufupi wake, kufupisha kwa maneno machache. Ni pale ambapo unasoma kitabu kizima alafu unasema kitabu hiki mwandishi ameandika kitu gani. Ni sawa na mimi nikichukua kitabu cha Edwin Semzaba, kuna kinaitwaje hichi cha kilikuwa maarufu sana wakati wa kura, kinaitwa Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Kwenye Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe tunaona habari iliyoko kule ni nini. Mimi naweza nikasoma pale alafu nikatoka na summary nikasema Edwin Semzaba ameandika athari za uzembe kazini. Lakini huwezi kukuta mstari unaosema athari za uzembe kazini. Ina maana hiyo ni jumla ya uelewa wangu baada ya kusoma kitabu kimoja hicho chote. Inaitwa suniemi au kufanya sunesis. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa sunesis ni pale ambapo unaweza kusoma kitabu kizima. Unaweza kusoma kitabu kizima. Tumefika nusu?
Bado dakika 2.
Aha. Unaweza kusoma, utaedit hapo eh? Unaweza kusoma kitabu kizima alafu na kuipa summary ya hichi kitabu kinahusu nini. Kwa nikisoma kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu, labda cha Eric Shigongo, Mheshimiwa Eric Shigongo, nikisha kisoma hicho kitabu alafu nikakwambia hichi mwandishi alikuwa Eric Shigongo alikuwa anajaribu kusema nini? Nasema hapa ameandika changamoto za wivu wa mapenzi. Kwa hiyo ukisoma namna hiyo alafu ukaipa hiyo summary, inaitwa suniemi. Kwa lugha rahisi, summary ya Old Testament ni habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Narudia tena, habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kwa hiyo tunajua sasa, kwa hiyo ujumbe ulioko Old Testament Mwanzo mpaka Malaki ni habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Hicho ndicho ambacho kinapatikana kule, lakini huwezi kujua kama hujasoma habari yote. Kwa Yesu mwenyewe alipata shule ya kutosha na kujua kwamba unaposoma Agano la Kale, ambavyo ni vitabu vilivyokuwepo wakati huo Yesu yupo, Kumbe ni ukisoma vitabu hivyo Mwanzo mpaka Malaki, ni summary, ukisummarize inahusu habari za Yesu kupata mateso na kuingia katika utukufu wake au na kufufuka siku ya tatu. Huo ndio ujumbe ulioko pale. Alafu na matokeo yake. Matokeo yake kwenye mstari wa 47 anasema, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Kwa hizi habari za kufa na kufufuka kwake na matokeo yake ambayo ni watu wakitubu au wakimgeukia wanapata ondoleo la dhambi. Maana neno toba pale ni metanoia, kugeuka, kubadilisha fikra juu ya Yesu Kristo. Wakimbadilisha fikra zao na kumwamini huyu Yesu au kumgeukia huyu Yesu, wanapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo inahusu habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake na matokeo yake ambayo ni ondoleo la dhambi. Hilo ni jambo ambalo imehubiriwa na manabii katika Agano la Kale. Unawezaje kuona hiyo? Hiyo ni shule ambayo kila mwamini anatakiwa kuwa nayo. Ndio maana kwa habari ya ondoleo la dhambi, Paulo aliandika mwenyewe kwenye Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 3 akielezea kwamba lengo la Yesu kufa, na maandiko yamezungumza hilo lengo pia. Maandiko, nisikize vizuri, maandiko ya Agano la Kale hayajazungumza tu ya kwamba Yesu atapata mateso na atakufa na kufufuka siku ya tatu. Hajaandika tu hivyo. Yameandika pia ya kwamba sio tu atakufa na kufufuka, ameandika lengo la yeye kufa na kufufuka ya kwamba ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ameandika yote. Ameandika yote. Kwa hiyo ukienda kwenye 15 anasema hivi, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo, mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 15 mstari wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko, na ya kwamba alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama inavyo maandiko. Kwa maandiko yamezungumza kwamba Kristo atateswa, Kristo atakufa, Kristo atafufuka siku ya tatu. Yote hayo maandiko yamezungumza. Lakini pia maandiko yamezungumza sababu ya kufa kwake. Sababu ya kufa kwake ni ondoleo la dhambi. Na ndio maana mbele hapa kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 14 anarudia mambo yale yale. Anasema kama Kristo hakufufuka, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kwa hiyo kuhubiri kwetu ni kwa sababu Yesu amefufuka. Kwa hiyo ni sehemu ya Injili. Huwezi kuhubiri habari za Yesu bila kuhubiri habari za kufa kwake na ufufuo wake kama unahubiri Injili. Alafu anasema na imani yenu ni bure. Ukienda kwenye 17 anasema na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ni tangazo la wazi ya kwamba Mungu ameshughulika na dhambi zetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa, unaposoma maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki, unasoma ahadi au unabii kuhusu Yesu Kristo. Huu unabii kuhusu Yesu Kristo ni nini? Ya kwamba Yesu Kristo atakuja, atapata mateso, atakufa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Okay. Na kitu gani ambacho kinazungumzwa? Na matokeo ya kufa na kufufuka kwake ambayo ni nini? Ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunapohubiri Injili, tutahubiri ya kwamba katika Agano la Kale Mungu ametimiza ahadi yake au nabii ambao alisema kupitia manabii wake ya kwamba Kristo wake atakuja, atateswa, atakufa, atazikwa, siku ya tatu atafufuka. Kutokana na hayo, habari za toba au kugeuka, watu wamwamini yeye ili wapokee ondoleo la dhambi. Ndio essence ya kufa kwake. Kwa tayari tunajua Agano la Kale ni Injili kamili. Injili ya nini? Habari za Yesu Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Lengo ni nini? Kila atakayemwamini, kila atakayemgeukia apokee ondoleo la dhambi. Ndio maana kusoma TKU anasema ili watu wamgeukie yeye, ili Mungu awape ondoleo la dhambi. Neno toba pale limekuwa replaced na neno kumgeukia yeye. Kwa toba sio maombi kama watu wengi wanavyofikiri. Toba ni kugeuka au kupokea ufahamu mpya ambao unakufanya uamini kile unachoambiwa.
Agano la Kale tumeshajua maana yake. Agano la Kale ni ahadi. Agano la Kale ni unabii, ni habari ambao umetabiriwa kwa habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo atakuja kupata nini? Atakuja, atateswa, atakufa na kufufuka siku ya tatu. Na kila atakayemwamini yeye anapata kinachoitwa nini? Ondoleo la dhambi. Kila atakayetubu au kumgeukia au kumwamini anapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tungesema Biblia Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Ahadi ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Okay. Kwa hiyo tumesema nini kule tena kwingine? Tulisema kilichoko kwenye vitabu vinne sasa. Kwa hiyo tumesoma Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Namna gani? Kwa njia ya Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Hiyo ni ahadi iliyoko kule ambayo Yesu alionyesha hiyo. Lakini hiyo ahadi inapatikanaje? Kwa njia ya Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Na hiyo tunaiona kwenye Mwanzo mpaka Malaki kama ahadi au unabii. Lakini Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho ya kwamba huyo Mwokozi amekuja kweli, au huyo mkombozi amekuja kweli, amekufa na amefufuka siku ya tatu. Ni ushahidi wa macho ya kwamba huyo Mwokozi amekuja, amekufa na amefufuka siku ya tatu. Kwa nini? Kwa sababu alionekana Yerusalemu. Ndio maana Filipo kwenye Yohana 1:45, Yohana 1:45 alipomuona akasema, alimwambia Nathanaeli, Filipo alipomwona Nathanaeli akamwambia, njoo umuone yule ambaye Musa katika Torati na manabii wameandika habari zake, Yesu Kristo wa Nazareti, mtu wa Nazareti. Kwa lugha rahisi tunasemaje? Tunasema mpaka sasa hivi Biblia inaanza kueleweka. Agano la Kale ni habari za ahadi ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo kupata mateso, kufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Alafu na matokeo yake ambayo ni ondoleo la dhambi au ukombozi wa mwanadamu kwa lugha rahisi. Okay. Lakini mkombozi huyo ni Yesu Kristo. Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho kwamba amekuja. Lakini tutaangalia pia, nataka nikupe summary yote, lakini kitabu cha Matendo ya Mitume na yenyewe ni nini? Ni ushahidi wa macho. Wale waliomuona, wale tenashara, wale wanafunzi wake wanashuhudia sehemu mbalimbali ya kwamba Yesu Kristo kweli amefufuka na tumeona yule mkombozi amemaliza kazi yake. Maana yake tayari ameshakufa na amefufuka. Ndicho ambacho tunaona kwenye Matendo ya Mitume. Tuna nini kwenye nyaraka? Warumi mpaka Ufunuo ni habari za wale ambao wamekombolewa, wanaandikiwa nyaraka. Kwenye hizo nyaraka zinahusu mambo gani? Zinahusu habari za mwenendo wao. Zinahusu habari za mwenendo wao, namna ambapo wanatakiwa kuenenda kila siku katika imani zao, imani yao. Kwa huko kuna maelekezo ya mwenendo wao kwenye kila hatua. Tutapita hatua moja baada ya nyingine kujaza haya. Maelekezo ya mwenendo wao, wafanyeje kwa habari ya mwenendo, kwa habari ya Injili na vitu kama hivyo. Kwa kuwafikia wengine ndio imezungumziwa pale. Kwa hiyo tunaweza tukakava kwamba Agano la Kale ni ahadi au nabii juu ya mkombozi wa mwanadamu. Mathayo mpaka Yohana ni habari zinazohusu kuja kwa huyo mkombozi au ushahidi wa macho. Lakini Matendo ya Mitume ni ushahidi wa macho wa kwamba mkombozi amemaliza kazi yake, amekufa na amefufuka. Watu wamwamini tu sasa wapate ondoleo la dhambi. Warumi mpaka Ufunuo wa Yohana ni habari za huyo mkombozi, ni habari za wale waliokombolewa wakiwa wanaelekezwa juu ya mwenendo wao kwa habari ya Injili na tabia. Ndio maana anasema mwibaji asiibe tena, sijui kuwafikia wengine na vitu kama hivyo. Kwa Biblia imegawanywa kulingana na ujumbe. Ukigawa Biblia kulingana na ujumbe unapata sehemu hizo. Ukigawa Biblia kulingana na ujumbe unapata Agano la Kale ni ahadi ya kwamba mkombozi atakuja. Mathayo mpaka Yohana mkombozi yuko mtaani. Matendo ya Mitume mkombozi amemaliza kazi yake. Nyaraka waliokombolewa wanaelekezwa mwenendo wao kila siku. Ndio maana sehemu bora ya kufundishia mwenendo kwa waliomwamini Yesu Kristo, wa Kristo au waamini, ni kwenye nyaraka. Kwa hili ni jambo la msingi sana. Kwa unaona kabisa kwenye Matendo ya Mitume wanaendelea kutaja habari hizo hizo za Yesu Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Yaani mambo ya msingi sana. Kwa tayari tumeona kumbe kuna ujumbe mmoja.
ni habari za ukombozi wa mwanadamu, lakini zikiwa zimesemwa kwa nyakati tofauti. Mathayo mpaka Matendo nani, Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi. Ahadi ya kwamba huyo mkombozi amekuja, huyo mkombozi atakuja, huyo mkombozi atateswa, huyo mkombozi atafufuka na atawapa ondoleo la dhambi wale watakaomgeukia au watakaomwamini. That's very powerful. Haishii hapo tu, lakini Mathayo mpaka Ufunuo, mpaka Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho kwamba jamani, mkombozi yuko mtaani. Kwa tunajua ya kwamba alikuwepo kwa sababu historia yake tunaiona kwenye vitabu vinne vya Injili. Lakini tunajua kwamba amemaliza kazi yake kwa maana alikuja akafa akafufuka, kwa sababu tunaona hiyo mitume wa mwanzo wakihubiri wakiitwa mashahidi, wakiitwa mashahidi. Na tutasoma hivyo tuone ushahidi wao ulikuwaje. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana. Kwa tunaona pale Yohana anasema lile lililokuwepo kwa waraka wa kwanza Yohana mlango wa kwanza mpaka wa 5, lile lililokuwepo tulilosikia tangu zamani, tumelishika, tumeliona, habari za ile kweli kwa ajili ya ule uzima ulioko katika Baba ambao umedhihirishwa katika Mwana, tumemuona. Tena kwenye Yohana 1 mstari wa 14 anasema naye neno akachukua mwili akaja akakaa kwetu. Kwenye Yohana 1:14. Kwa lugha rahisi, Yesu ameonekana kwenye vitabu vinne vya Injili. Yesu anatangazwa kwamba amefufuka na amemaliza kazi yake kwenye Matendo ya Mitume. Yesu tunaona kazi yake yao waliokombolewa kwenye nyaraka na maelekezo kwao. Hiyo ndio summary ya Biblia nzima. Kwa summary ya Biblia nzima inahusu ujumbe wa ukombozi. Ahadi, amekuja, ametimiza, hawa ndio waliokombolewa. Narudia tena. Agano la Kale kama ahadi, Kristo amekuja, yule aliyetabiriwa amekuja, amemaliza kazi yake, hii ndio kazi yake. Yaani niseme tena, unasoma Agano la Kale namna hii, habari za ahadi ya kuja kwa mkombozi, unaenda kwenye vitabu vinne vya Injili, mkombozi yuko mtaani, unaenda kwenye Matendo ya Mitume, mkombozi amemaliza kazi yake, huu ni ushahidi pia. Unaenda kwenye nyaraka, waliokombolewa ni hawa na hivi ndivyo walivyo, huu ndio mwenendo wao. Narudia tena, ujumbe wa Biblia ni ujumbe wa ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo. Najuaje? Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi ya kuja kwa huyo mkombozi. Mathayo mpaka Yohana, mkombozi yuko mtaani, yuko Yerusalemu, yuko Nazareti. Matendo ya Mitume, mkombozi amemaliza kazi yake, na huu ndo ushahidi. Kaburi liko wazi, yuko ndani yetu, anatenda kazi pamoja na sisi. Matendo ya Mitume hiyo. Nyaraka, sisi ndio tuliokombolewa, sisi ni matokeo ya kazi yake. Huu ndio mwenendo wetu, hii ndio tabia yetu, hivi ndivyo tunavyohubiri Injili, hivyo ndio unaofanya tuliokombolewa. Kwa unaona summary ya vitabu vyote vya Biblia kama ni habari zinazohusu ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo. Hayo ni mambo ya msingi sana. Hiyo ndio summary ambayo unapaswa kuona unaposoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo lengo la maandiko matakatifu ni kueleza habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo the central piece of the scripture, actually if you miss it, you miss everything, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo issue ya kwanza unaposoma Agano la Kale unatakiwa muone Yesu Kristo, sababu ndani ya Yesu Kristo ndo kuna uzima. Maandiko yenyewe hayana uzima. Maandiko yanaelezea shujaa wa uzima, yule mwenye uzima. Kwa hiyo Yesu alianza kutoka Musa na manabii wote, sio baadhi ya manabii, manabii wote akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Ndio maana ukiona kabisa maana mitume walikuwa na nukuu kama hivyo hivyo Yesu alivyokuwa anafanya. Ukisoma Petro alipokuwa na nukuu kwenye Matendo ya Mitume 3:18 anasemaje? Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo atateswa, ameyatimiza hayo. Kwa tayari kwenye Matendo ya Mitume wanasema ameyatimiza hayo. Anasema yamehubiriwa tangu zamani, maana yake tangu mwanzo Mungu ameyatimiza kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Ukicheki 3:24, Anasema naam na manabii, Matendo ya Mitume 3:24, naam na manabii wote, anaita wote, tangu Samueli na wale waliokuja baadaye, wote walionena, kama walinena tu, wote walionena walinena habari za siku hizi. Siku hizi hapa sio siku za leo, ni siku za Yesu Kristo kuteswa, kufa na kufufuka. Kwa hiyo ndicho ambacho walikuwa wanatafsiri hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana unaposoma, unasoma maandiko hayo kama yanamhusu Yesu. Na Yesu mwenyewe alikuwa akifungua maandiko, anasoma kama kitabu kinachomhusu yeye. Na ndio maana alipochukua kwenye Luka 4 mstari wa 17 hadi 22, alipochukua chuo cha nabii Isaya, alisoma kama kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe. Hakusoma kama kitu kingine. Angalia kwenye mstari wa 17 Luka 4 anasemaje? Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kichwani pangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. 19 na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 20 Akakifunga chuo au hicho kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Sikia atakachokisema. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. 22 Wakamshuhudia wote wakiastajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Walishangaa, mbona kama ni mwana wa Yusufu, lakini vitu anavyoongea sio kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema maandiko haya yametimia leo masikioni mwenu. Kwa lugha rahisi anasema haya maandiko yananihusu mimi. Mimi ndio utimilifu wa maandiko. Powerful. Kwa anasema lengo limetimia masikioni mwenu. Kwa nini? Kwa sababu alisema mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima. Kwa lugha rahisi, Yesu alipokuwa akisoma, anasoma kama kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe. Kwa hilo ni jambo ambalo linaeleweka. Kwa hii hata yeye kuchukua mwili na kukaa Yerusalemu na kukaa Nazareti ilitabiriwa na Isaya. Ndio maana kwenye Mathayo 1:21 mpaka 23 tunaona malaika akisema, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Angalia, atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ilitabiriwa hiyo pia. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa kwa Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, ambao huyu ni Isaya, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao utamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Neno Mungu pamoja nasi ni kusema Mungu alikuwa mtaani pamoja na wanadamu. Ndio maana Emanueli. Kwa watu wanaosema Yesu si Mungu wangeacha kusoma hapa, sababu Emmanuel maana yake ni Mungu yuko mtaani, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu akiwa mtaani. Hiyo ametoa kwenye Isaya 7:14 ambaye anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emanueli. Kwa malaika aliwaambia mtamwita jina lake Emanueli. Okay, jambo la msingi hapa, kwa nini aliitwa Yesu hajaitwa Emanueli? Neno Yesu ndio alilopewa kama jina. Yesu ni Yeshua, maana yake Mwokozi au Bwana ni Mwokozi wangu, Yeshua. Alafu neno Emanueli sio jina lake, ni state of being, Mungu kuwa mtaani. Basi. Kwa Yesu ni Mungu aliyekuwepo mtaani. Yesu ni Mungu aliyekuwepo mtaani. Naona. Na ndio maana kwa ukitazama kwa makini, kitu cha pekee alichoongeza malaika pale kwenye ile Isaya 7:14 ni kutafsiri maana ya neno Emanueli. Amesema Mungu pamoja nasi. Kwa hili ni jambo la msingi sana, unaposoma maandiko unatakiwa uone hayo. Kwa nini? Kwa sababu yale unayoona katika Agano la Kale ni unabii, ni ahadi ambayo imekuja kutimia katika Kristo. Hata habari za yeye kukamatwa, habari za yeye kuteswa, habari za mavazi yake kupigiwa kura, yote yametoa kwenye Agano la Kale. Hakuna Yesu alichokifanya ambacho hakutoa kule, kuonyesha kwamba yeye ndio utimilifu wa unabii wa Agano la Kale. Yeye ndio utimilifu wa ahadi zote za Mungu zilizo kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Angalia kwenye Yohana 19:24. Tunasoma hivi, basi wakaambiana, Tusiipasue, hiyo ni nguo yake, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili timie andiko lililonenwa lile nalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu walipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Hata hii askari kufanya hili tukio limetoka kwenye Zaburi ya 22 mstari wa 18. Wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Kwa hiyo Daudi anasema kama vile inamhusu yeye mwenyewe. No, lakini Daudi mwenyewe alikuwa anazungumza habari za Yesu. Hiyo tunaona wapi? Kwenye Matendo ya Mitume 2:22. Petro ananukuu Daudi kama nabii. Anasemaje? Enyi waume wa Israeli, sikizeni haya. Yesu wa Nazareti, mliodhihirishwa na Mungu kwa miujiza ya ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. 22 Anasema, maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Anasema tena, mwili wangu nao utakaa katika hali ya matumaini, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. 28 Umejivisha njia ya uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Alafu Petro anajibuje hapo? Mstari 28. Waume ndugu zangu, niwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. 30 Basi kwa kuwa ni nabii, kwa kuwa Daudi ni nabii, akijua kwamba Mungu akijua amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi, ambao ni Yesu. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Yesu, kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. 32 Yesu huyo Mungu alimfufua. Kwa Daudi alipokuwa anasema mwili wangu hautakaa katika uharibifu, roho yangu haitaachwa kuzimu, alikuwa hasemi habari zake, alikuwa anasema habari za Yesu Kristo. Kwa kwenye unabii, kwa Musa na kwenye Zaburi ni habari za Yesu Kristo. Alikuwa anatabiri habari za Yesu Kristo. Kwa ni jambo la msingi tukijua ya kwamba Mwanzo mpaka Malaki ni habari za Yesu Kristo. Tukijua hivyo, maana yake tunajua namna ya kusoma Biblia yote kwa pamoja, kwamba ilikuwa inamuhusu yeye. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13 kuanzia 29, huyo anayehubiri ni Paulo sasa, sio Petro. Anasemaje? 13:29 mpaka 37. Tutasoma kwanza mpaka hapo. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Mungu akamfufua katika wafu. Umeona, amekufa, amefufuliwa. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, maana yake ni Agano la Kale. 32, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu Kristo. Anaita ahadi kwa kumfufua Yesu Kristo, kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hii ni lugha ya ufufuo wa Yesu Kristo. Mimi leo nimekuzaa ni kufufuliwa kwa Yesu. Kwa Mungu hazai kupitia kwenye tumbo la Mariamu, Mungu anazaa kwenye ufufuo. Kwa hiyo hiyo ndo namna Mungu alivyomzaa. Kwa Mungu anamzaa mtu kwa kumpa uzima kutoka kwenye ufu. Mtu hali ya kufa anapokea hali ya kutokuwa na uharibifu au uzima wa milele. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa ananukuu kwenye Isaya 60 na Isaya 55. Anasema kwa hiyo anena na pengine hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Sasa 36. Maana Daudi akisha kutumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa Daudi aliyekuwa anasema hutamwacha mtakatifu wako kuona uharibifu, alikuwa anarifaa Yesu, kwa sababu kaburi lake lilikuwepo Yerusalemu, yeye hakufufuka. Sasa basi huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Kwa lugha rahisi, Agano la Kale ni habari za Yesu Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka. Na tumeona kwenye Luka 24 mstari wa 25 hadi 27, tumeona kwenye mstari wa 44 hadi 47 Yesu akiongea habari hizo. Kwa Matendo ya Mitume ndio ushahidi sasa, ambao kila sehemu mitume walikuwa wakijitambulisha, walikuwa wanajiita mashahidi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Luka 24 Mstari wa 48, Yesu anawaambia nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Je, walishuhudia? Yes. Matendo ya Mitume 1:8, Yesu anawaambia lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Mashahidi wangu. Matendo ya Mitume 2:32, Petro anaongea hapa. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Matendo ya Mitume 3:15, Petro anarudia tena, mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa Matendo ya Mitume ni ushahidi wa macho ya kwamba Kristo amefufuka. Matendo ya Mitume 5:32, na sisi tu mashahidi wa mambo hayo, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Mashahidi. Matendo ya Mitume 10:39, nasi tu mashahidi. Huyu ni Petro bado. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Kwa anashuhudia habari za mateso na ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio maana tukasema Matendo ya Mitume ni ushahidi wa macho ya kwamba Kristo ameshateswa, ameshafufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi au kwa ajili ya dhambi zetu. Angalia Matendo ya Mitume 10:41, si kwa watu wote bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Petro anaita yeye na mitume wengine ni mashahidi, na sisi ndio tuliokula kuja pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Sisi ni mashahidi. 13:31, Paulo naye anasema kuna mashahidi. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Kwenye Matendo ya Mitume pekee ambao mitume wanaitwa mashahidi wa kufa na kufufuka kwake, na walihubiri kwa sana ufufuo wake, kufa na kufufuka kwake. Kwa tunaona Matendo ya Mitume yenyewe ni ushahidi wa macho. Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi. Alafu Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho ya kwamba mkombozi alikuja kweli mtaani, tumemuona, na mpaka anakufa wameshuhudia. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni mahubiri ya kueleza ya kwamba tumemuona, ametundika mtini, amekufa, amefufuka siku ya tatu. Alafu kwenye nyaraka kuna nini? Kwenye nyaraka ziliandikwa kwa ajili ya wale waliopokea ukombozi tayari. Kwa hiyo ziliandikwa kwa lengo la kuhakikishia wokovu wao na kuwaelekeza kuhusu mwenendo wa waliokombolewa. Narudia tena, lengo la nyaraka ni kuhakikishia wokovu wao au ukombozi wao na kuwaelekeza kuhusu mwenendo kama waliokombolewa. Ndio maana anasema kwenye waraka wa kwanza Yohana 2:12, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Ndicho anachowaambia. Wakorintho wa kwanza 6:11. Wakorintho wa kwanza 6:11, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Ngambia, lakini mlioshwa. Anawakumbusha mambo haya. Anawaambia hali ya walionayo baada ya kwamba wamekombolewa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunaona kwenye nyaraka. Nini kimewatokea wale? Wanaambiwa pia namna ya kuwafikia wengine. Kwa mfano kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 hadi 21, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Kwa tayari anawaambia tunayo huduma ya upatanisho. Kwa lugha rahisi, Mwanzo mpaka Ufunuo au Agano la Kale ni ahadi ya ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Ahadi hizi zimenenwa kwa lugha za picha na vivuli ambazo zimeelezwa kama watu, vitu na matukio. Alafu baada ya hapo Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho kuhusu yule aliyetabiriwa akiwa mtaani. Matendo ya Mitume ni mashahidi wa mwanzo waliokuwa wanatangaza ushahidi wa macho ya kwamba Kristo amekufa na amefufuka. Warumi mpaka Ufunuo ni nyaraka kwa waamini au wafaidika huo ukombozi, yaani maelekezo au maagizo ya namna ya kuenenda katika ukombozi wao kama kanisa, jamii, kwenye ndoa zao na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tayari tunaona Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi, Mathayo mpaka Yohana ni ushahidi wa macho, Matendo ya Mitume ni ushahidi wa macho pia. Warumi ni nyaraka kwa wale ambao wameshakombolewa. Basi kwa hili unaona mwenendo wa waamini wakielezwa kuomba, wakielezwa kutoa sadaka namna, wakielezwa kupendana, wakielezwa mambo kede wa kede juu ya mwenendo wao wa kila siku. Na hiyo ndio inakuwa summary ya Biblia. Kwa Biblia ni ujumbe wa Kristo ulioandikwa katika nyakati tofauti, kabla ya kuja kwake na baada ya kuja kwake, ikiwa ni reflection ya vile vilivyo kule. Sasa jambo la msingi niseme sasa, kwa Agano la Kale lenyewe linawekwa wazi kwenye Agano Jipya. Kwa Agano Jipya unaona lugha zinazoeleweka. Kule umuoni Kristo akitajwa kama Kristo, ametajwa kama vivuli, watu, miti, nuru. Lakini ukija kwenye Agano Jipya tunamuona Kristo mwenyewe halisi. Ndio maana anasema neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ndo namna ya kutazama Biblia yote kwa pamoja. Tukikusanya hivyo, maana yake Biblia inakuwa ni kitabu kinachoeleweka. Ina ujumbe mmoja ambao ni ukombozi wa mwanadamu, na huyo Yesu Kristo akiwa ndani yao hata sasa kwa Roho wake Mtakatifu akiendelea kutenda kazi pamoja nao. Wakati huu tunaweza tukamshukuru Mungu pamoja ili tuendelee katika kipindi kile kinachofuata. Baba, katika jina la Yesu, na kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wetu, tunaomba na kupokea kwamba anasaidiwa na nguvu za Mungu kuyaelewa haya, kuwa digest, hata ikiwezekana arudie tena ili aweze kupata kile ambacho anatakiwa kupata. Aendelee kujengwa na kuimarishwa katika ufahamu sahihi ya kile ambacho kiko kwenye Biblia. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea kwamba anakuwa imara pia katika hali ya mwili wake, anatunzwa, anaimarishwa, ikiwa ni mgonjwa anapokea uponyaji. Amen. Umebarikiwa sana.